Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Beno miwechi lunge bibyo ele ni bwetu mucho tondo bokola buchichi bwalamo au no wetu mwana watushika. Uchina leo no wetu mwana kiuchiwa yala Mwajuma wa jamaa la baloli bashimombo. Ono wetu mwana seke akibuchiwa amishi kulutu wa jamaa la baloli bashimombo. Ono wetu mwana alubuchwa mwa wa 1951 mboka ya balaa seke amishi ikulutu wale baikililewe nyake akibuchiwa yala nyake akibuchiwa mlashi msamani mlashi malwachi maobakanya uto mwana ile pressure na asme alamo ake amboke buchumba alokonjwa na mlemba bile mwamoni wa jamaa ya Bashalenga ibota lyake yetu achi wetu mwana lubuta bana banachi banlume babili na bamachi bange babili obibyo basatu bashisangwa ombele na haki washikachile mwana omuchunge beno miwechi okwetu mwana alushika bachuulu abutile bachuulu iumi na umo basatu ibabo tangulia mbele ya haki ale na vitukuu bale babili hano abalanga msenge wetu mwana alama alamu amya ama umi mwenji nenachi benu miwechi lunge ebonde ete abalule bashimombo batenda bawana luu lobo luu balwani au ate tabalwani au langa nsenge benu miwechi lunge au alamo au tumwana. Asante ama.
Karibu kanisa.
Miwechi longe. Hapa tuna hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la Yala Mwajuma. Alikuwa Mkristo kamili wa kanisa la Methodiste Huru Section Betsaida. Alibatizwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1975 pa Kiliba. Amefariki pale jana tarehe 25 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Amefanya miaka 50 katika maisha yake yote ya Ukristo hapa duniani. Huduma. Marehemu alikuwa mwombaji katika chumba cha maombi Pahashtrwa. Hivyo basi tuseme sisi kama kanisa tunayo majonzi makubwa ya kuachwa na ndugu katika Kristo. Hivyo hatuna budi, lazima tutoe neno la kufariji, tufarijiane sisi sote. Tunasema kwamba Bwana alitwaa tena, ametoa tena, ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, Ibada yetu inaendelea. Tutamwalika mwimbishaji atupe wimbo mmoja. Kupitia wimbo mmoja kutakuwa kutoa sadaka, na pili.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.